What's up? They call me MNYAMA PLUS, mtoto wa Msimbazi. Bana, leo asubuhi nimeamka tu pop nikokota simu ya mzee wa kutema sumu Chief Simba Junior. Akaniambia anayo yake ya moyoni, ana sumu anataka kutema kwa ndugu zetu wa majirani wananchi. Bwana mzee wa kutema sumu eh. Na mzee wa kutema simu, sumu sumu.
Niambie MNYAMA PLUS.
Naona huko viungo vyako.
Niko hapa nimekaa, korimoli imejaa, nina sumu hapa mzee, yaani kama kawaida.
Mtu ambie sumu zako mzee.
Baba, yani ipo hivi. Nimezipata leo asubuhi. Kuna ili fukufuku lililokuwa linaendelea la kuhusu kwenda kumwekea pingamizi Rais Wallace Karia.
Ndio.
Wameenda mabingwa, wameenda kumwekea pingamizi ambao mabingwa wamenufaika naye na mabingwa walioenda kuweka pingamizi ndio hao hao wakiongozwa na rais wao pale kwenye kile kikao pale Moshi Kilimanjaro, walisema kwamba huyu ikimpendeza arudie kugombea urais au awe rais wa kudumu wa TFF.
Ndio.
Hao hao rais wa TFF ndio aliwafanya waweze kudhamini timu nane. Ndio hao hao wakaja kumng'ata tena juzi, ukaingia mgogoro wa hii dabi. Hao hao walisema endelee kukaa madarakani, wakasema ajiuzuru, wakasema ajiuzuru hawamtaki. Hao hao leo waliosema kwamba agombee miaka aishi rais wa kudumu, ndio hao hao wamekuja kusema tena leo wamemwekea pingamizi asigombee. Walipoenda kumwekea pingamizi hao hao tena ni wazee wa kufeli kesi, pingamizi lao limeshindikana tena kule TFF. Kwenye kesi hawawezi wao, wanaweza magumashi ya kwenda kuungaunga na kuonga marefa na kununua mechi na kununua timu nane. Ni hivi, wameamua kuwa wakali sasa hivi. Na wakumbuke hao hao waliodhamini hizo timu na walioomba rais wa TFF awepo, hao hao ndio watakuwepo kwenye kuunda kanuni mpya za msimu ujao wa ligi, maana udhamini wa timu nane hautakuwepo.
Ah, imeisha.